Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo ni majlisi ya tafsiri ya Qur'ani katika sehemu tulipoishia, na ikiwa hii ni majlisi ya tatu, tuko katika mwendelezo wa surati al-Baqara ambapo tuko mwanzo kabisa wa sura hii waliposema Allah tabaraka wa taala, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Allah tabaraka wa taala anasema katika maneno yake matukufu Alif Lam Mim, kama ambavyo tulivyoeleza tafsiri ya herufi hizi al-muqatta. Dhalika alkitabu, Qur'ani hii ni kitabu. Dhalika alkitabu la raiba fihi, Qur'ani hii ni kitabu kisicho na shaka. Hudan lilmuttaqin, kikiwa ni mwongozo kwa wacha Mungu. Dhalika alkitabu la raiba fihi, Qur'ani hii ni kitabu kisicho na shaka, kisichokuwa na shaka ya kwamba ni uteremsho kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hudan lilmuttaqin, kitabu hiki ni mwongozo kwa wacha Mungu, wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala, wenye kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Akataja sifa za hawa wacha Mungu ambao wananufaika na kitabu hiki. Alladhina yu'minuna bilghaibi, ni wale wenye kuamini ghaibu. Wayuqimuna as-salata, na wanasimamisha sala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowaruzuku katika fadhila zetu ni wenye kutoa. Wa mimma razaqnahum, na katika vile tulivyowaruzuku, yunfiquna, ni wenye kutoa. Allah tabaraka wa taala anataja katika mtiririko wa aya hizi sifa za muttaqin, sifa za wacha Mungu, kwamba alladhina yu'minuna bilghaibi, ni wale wanaoamini ghaibu. Tutakujaona nini maana ya ghaibu kama alivyoeleza katika tafsiri yetu hapa. Wayuqimuna as-salata, na wanasimamisha sala.
Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowaruzuku ni wenye kutoa. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaik, na hao ndio wenye kuamini yale yaliyoteremshwa kwako wewe Muhammad. Walladhina yu'minuna, na hao ndio wenye kuamini bima unzila ilaika, yale yaliyoteremshwa kwako wewe ewe Muhammad. Wama unzila min qablika, na yale yaliyoteremshwa kwa mitume wengine waliokuwa kabla yako. Wama unzila min qablika, na yale yaliyoteremshwa kwa mitume wengine kabla yako. Wabil akhirati hum yuqinun, na watu hao ni wenye yaqini na siku ya mwisho. Wabil akhirati hum yuqinun, na watu hao ni wenye yaqini na siku ya mwisho. Yani wana yaqini, wanaiamini siku ya mwisho, hawana shaka kabisa katika hilo. Hizi ni katika sifa, yani ni miongoni mwa sifa za wamchao Allah tabaraka wa taala. Kisha Allah akasema baada ya kuelezea sifa zao, sifa za wacha Mungu, ulaika ala hudan min rabbihim, watu wenye sifa hizi, ulaika ala hudan min rabbihim, watu wenye sifa hizi zilizotajwa, ala hudan min rabbihim, wapo katika nuru itokayo kwa Mola wao. Ulaika, watu wenye sifa hizi, ala hudan min rabbihim, wako katika nuru itokayo kwa Mola wao. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio waliofaulu. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio waliofaulu. Kisha Allah tabaraka wa taala baada ya kutaja sifa hizi za wacha Mungu akataja sifa za makafiri. Hizi ni baadhi pia, kama alivyotaja mwanzo hapa baadhi ya sifa za wacha Mungu, akaja mbele hapa akataja baadhi ya sifa za makafiri. Akasema Allah tabaraka wa taala, innal ladhina kafaru, kwa hakika wale waliokufuru kwa kuzikanusha aya za Mola wako na kwenda kinyume na mafundisho yake, sawaun alaihim aandhartahum, ni sawa kwao watu hao, imma utawaonya na kuwakemea na kuwatisha kutokana na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima ufanye hivyo. Sawaun alaihim, ni sawa kwao wao, aandhartahum, utawaonya watu hao na kuwakemea na kuwatisha kutokana na adhabu za Allah tabaraka wa taala, am lam tundhirhum, au ukaacha kufanya hivyo. Yani sawasawa ukawaonya au ukaacha kuwaonya. Am lam tundhirhum, au ukaacha kuwaonya na kuwakemea watu hao, la yu'minun, hawatoamini. Allah tabaraka wa taala akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam afahamu hali ya makafiri katika sifa zao, ya kwamba kitendo cha wao kukanusha maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na kuzipinga aya zake, sawasawa Mtume alayhi salam atawaonya na kuwakemea kwa yale wanayoyafanya na akawatishia adhabu za Allah tabaraka wa taala, au akaacha kuwaonya, la yu'minun, si wenye kuamini. Kwa nini si wenye kuamini? Khatama Allahu ala qulubihim, Allah tabaraka wa taala amewapiga muhuri. Khatama Allahu, Allah amewapiga muhuri watu hao, Ala qulubihim, nyoyo zao, wa ala sam'ihim, na masikio yao. Nyoyo zao na masikio yao Allah tabaraka wa taala amewapiga mihuri. Wa ala absarihim, na Allah tabaraka wa taala ameweka kifuniko juu ya macho yao. Wa ala absarihim ghishawatun, na Allah ameweka juu ya macho yao kifuniko au kizibo chenye kufunika na kuyaziba macho yao, wakabaki kuwa ni vipofu wasioiona haki. Wa ala absarihim ghishawatun, na Allah ameweka juu ya macho yao kifuniko, wakawa ni vipofu wasioona haki. Walahum adhabun adhim, na watapata siku ya Kiyama adhabu yenye kuumiza katika moto wa Jahannam. Walahum adhabun adhimun, na watapata siku ya Kiyama adhabu yenye kuumiza katika moto wa Jahannam. Hapa Allah tabaraka wa taala ametaja baadhi ya sifa na hali za makafiri wale wenye kukanusha maneno ya Allah tabaraka wa taala. Tayib, tunaangalia katika tafsiri ya iliyoko mbele yetu namna walivyoeleza kufafanua aya hizi tulizozisoma. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ay dhalika alquranu alazim, Qur'ani hii tukufu, la shakka fihi, haina shaka. Qur'ani hii tukufu la shakka fihi, haina shaka. La min jihati tanzilihi, si kwa upande wa kuteremshwa kwake, wala min haithu lafdhihi, wala si kwa upande wa matamshi yake, wa maanahu, na maana yake. Qur'ani hii Allah anasema la raiba fihi, ay la shakka fihi, hakuna shaka ndani ya kitabu hiki, yani ni kitabu kisichokuwa na shaka. La min jihati tanzilihi, si kwa upande wa kuteremshwa kwake, hakuna shaka kwamba huu ni uteremsho kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na haifai kwa mtu yoyote kutia shaka katika hilo kwamba je, hii Qur'ani imeteremshwa kutoka kwa Allah au ni asatirul awwalin kama walivyokuwa wakisema washirikina. Haifai, ni haramu kwa mtu kutia shaka hiyo, na kutia shaka hiyo min al-kufr, ni katika ukafiri. La min jihati tanzilihi, si kwa upande wa kuteremshwa kwake, wala min haithu lafdhihi, wala kwa upande wa matamshi yake. Hakuna shaka kwamba matamshi ya hii Qur'ani yametoka kwa Allah tabaraka wa taala, wa maanahu, wala haina shaka katika upande wa maana zake kwamba hiki kitabu kimeteremshwa kutoka kwa Allah na maneno yake, matamshi yake ni matamshi ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalika hakuna shaka katika maana ya hayo maneno ya Allah jalla fi ula. Fahuwa kalamu Allahi, Qur'ani hii ni maneno ya Allah. Fahuwa kalamu Allahi, Qur'ani hii ni maneno ya Allah. Na hii ndio itikadi ahlus sunnati wal jamaa, anna alqur'ana kalamu Allah. Hii ndio itikadi, ndio imani ya ahlus sunnati wal jamaa as-salafiyun, ya kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah almunazzal, yaliyoteremshwa, Ala qalbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ghairu makhluqi, na Qur'ani hii sio kiumbe katika viumbe vya Allah tabaraka wa taala, bali Qur'ani kalamullahi almunazzal, Qur'ani ni maneno ya Allah yaliyoteremshwa, herufi zake hakuna shaka katika hilo kwamba hizi herufi ni matamshi ya Allah tabaraka wa taala. Takallama bihi, Allah ameiongea na ameitamka hii Qur'ani, na Jibrilu akaisikia akaifikisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahuwa kalamu Allahi, Qur'ani hii ni maneno ya Allah. Yahdi almuttaqina, ni yenye kuwaongoza wacha Mungu, ila tariqi almuwassili ilayhi, ni yenye kuwaongoza wacha Mungu ila tariqi, katika njia, almuwassili ilayhi, yenye kuwafikisha kwa Allah tabaraka wa taala. Almuwassili, hii Qur'ani ni yenye kuwaongoza wacha Mungu wenye kumcha Allah kwa kutekeleza maamrisho yake tabaraka wa taala na kuacha makatazo yake. Inawaongoza ila tariqi almuwassili ilayhi, inawaongoza katika njia inayowafikisha kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Na njia inayowafikisha kwa Allah ni kama tulivyoeleza, huwa ittiba'u awamirillahi taala wajtinabu nawahihi, ni kufuata maamrisho ya Allah na kujiepusha na makatazo yake. Hadha huwa at-tariqu almuwassilu ila Allahi tabaraka wa taala. Hiyo ni aya ya pili. Aya ya tatu na ya nne, alladhina yu'minuna bilghaibi, ay alladhina yu'minuna bilghaibi, wacha Mungu hao ni wale wenye kuamini ghaibu. Anaeleza maana ya ghaibu, wa huwa kullu ma la yudraku bilhawasi. Ghaibu maana yake huwa kullu ma la yudraku, ni kila jambo lisilofahamika bilhawasi, kwa hisia. Hii ndio maana ya ghaibu. Ghaibu huwa kullu ma la yudraku bilhawasi, ni kila jambo lisilodirikiwa, yani ni kila jambo lisilofahamika bilhawasi, kwa hisia. Wa ghaba anna, na likawa limefichikana kwetu sisi. Wa ghaba anna, na likawa limefichikana kwetu sisi, tukawa hatuwezi kulifahamu kwa akili zetu, bali jambo hilo linafahamika kwa wahi. Jambo la ghaib hatuwezi kulifahamu kwa hisia zetu wala kwa akili zetu, isipokuwa ghaibu inafahamika bilwahi, kupitia wahi. Hii ndio maana ya ghaib. Huwa kullu ma la yudraku bilhawasi wa ghaba anna. Akapiga mfano kalyaumi alakhiri, kama vile siku ya mwisho. Kuamini siku ya mwisho. Siku ya mwisho ni katika mambo ya ghaib, ni katika mambo ya ghaib. Siku ya mwisho na matukio yatakayotokea siku hiyo, matukio yatakayofanyika siku hiyo, yote haya ni katika ghaib ambayo hatuyafahamu ila kupitia wahi aliyoyaeleza Allah tabaraka wa taala. Kalyaumi al-akhiri, kama vile siku ya mwisho. Wa humu alladhina yuqimuna as-salah, na wacha Mungu hao ndio ambao wanaosimamisha sala. Wa hum, dhamiri narudi kwa almuttaqin, na wacha Mungu hao ndio wanaosimamisha sala. Humu alladhina yuqimuna as-salata, ndio wanaosimamisha sala. Biadaiha, kwa kuziswali swala hizo kulingana na sheria aliyoiweka Allah, min shurutiha, kwa kutimiza masharti yake, masharti ya sala, wa arkaniha, na nguzo zake, wa wajibatiha, na wajibati zake, wajibati sala, wa sunaniha, na suna zake, ambayo haya tunayosoma katika fiqhi kwamba hao wacha Mungu ndio wenye kusimamisha sala kwa kuziswali swala hizo kwa kufuata sheria ya Allah tabaraka wa taala, kwa kutimiza sharti zake na nguzo zake na wajibati zake na suna zake. Wahum alladhina yunfiquna mimma razaqahumullah, na watu hao ndio wenye kutoa. Wahum alladhina yunfiquna, na watu hao ndio wenye kutoa, mimma razaqahumullah, katika vile alivyowaruzuku Allah tabaraka wa taala, biikhraji alwajibi, kwa kutoa utoaji wa wajib. Biikhraji alwajibi, kwa kutoa utoaji wa wajib, yani katika mali zao. Kazakati, kama vile kutoa zaka, zakatul mali, yani kutoa zaka ya mali. Au ghairi alwajibi, au wakatoa utoaji usiokuwa wa wajib, kasadaqati at-tatawwu'i, kama vile utoaji wa sadaka ya sunna isiyokuwa ya wajib. Kasadaqati at-tatawwu'i, kama vile sadaka ya sunna, kwa sababu sadaka imegawanyika sehemu mbili. Kuna sadaqatul wajiba, kuna sadaka ya wajib, wa hiya zakatu almafruḍa. Sadaka ya wajib inakusudiwa zaka ya mali, ambayo zaka hii inatolewa imma kwa mwaka mara moja, sawa sawa, eh? Hii inaitwa zakatu ish? Zakatul mali. Yani zaka hiyo unawajibika kuitoa kila inapopindukiwa na mwaka. Kwa hii ni sadaqatu alwajiba. Aina ya pili ya sadaka ni sadaqatu at-tatawwu'i, ni sadaka ya sunna isiyokuwa ya wajib, kama tunavyofahamu utoaji wa sadaka za kawaida za kila siku, ambayo hii haina wakati maalum. Kwa hivyo anasema Allah tabaraka wa taala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, ay wa hum alladhina yunfiquna, na wacha Mungu hao ndio wenye kutoa, mimma razaqahumullah, katika vile alivyowaruzuku Allah, biikhraji alwajibi, kwa kutoa katika mali zao utoaji wa wajib, kazakati, kama vile zaka ya mali, au ghairi alwajibi, au utoaji usiokuwa wa wajib, kasadaqati tatawwu'i, kama vile sadaka ya sunna isiyokuwa ya wajib. Rajaa thawabillahi, wanatoa mali zao rajaa thawabillahi, wakitarajia thawabu na malipo ya Allah tabaraka wa taala, wakitarajia thawabu za Allah tabaraka wa taala, kwa maana wakitarajia malipo kwa Allah jalla fi ula. Hiyo ni aya ya tatu. Ya nne, walladhina yu'minuna bima unzila ilaik, ay wa hum alladhina yu'minuna bilwahyi, na wacha Mungu hao katika sifa zao ndio wenye kuamini wahyi, alladhi anzala Allahu alayka, wahyi ambao Allah amekushushia wewe, ayuha nabiyu, ewe mtume sallallahu alayhi wasallam. Anapotajwa mtume tujitahidi kumswalia sallallahu alayhi wasallam, hata kama hujapaza sauti, lakini jitahidi umswalie mtume alayhi salam kwa hali ambayo unajihisi wewe mwenyewe umefanyaje, umemswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Tusighafilike Hapa kwenye majlisi unakuta mtume anatajwa mara nyingi sana, lakini hebu jiangalie umemswalia mara ngapi sallallahu alayhi wasallam? Kwa sababu kimswalia mara moja mtume alayhi salam, Allah anakuswalia mara 10. Sawa, tujitahidi sana kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hum alladhina yu'minuna bilwahyi, na hao ndio wenye kuamini wahyi alladhi anzala Allahu alayka, wahyi ambao Allah amekushushia wewe, ayuha nabiyu, ewe nabii. Walladhi unzila ala sairi al-anbiyai, na wahyi ambao ulioteremshwa kwa manabii wengine alayhimus salam, amani ziwe juu yao, min qablika, mitume na manabii waliokuwa kabla yako. Waumini hao na wacha Mungu hao ni wenye kuamini wahai huo, wahai ambao anzala Allahu alayka, Allah amekushushia wewe. Walladhi unzila ala sairi al-anbiya, kadhalika wanaamini wahai ambao ulioteremshwa kwa manabii wengine alayhimus salam, rehma na amani ziwe juu yao, min qablika, mitume waliokuwa kabla yako wewe, duna tafriqin, wanaamini bila kutenganisha, bila kutofautisha. Duna tafriqin, bila kutofautisha. Yani kama wanavyoiamini Qur'ani waumini wacha Mungu, kadhalika ndivyo wanavyoamini vitabu vingine vilivyoteremshwa kwa manabii wa Allah alayhimus salam, kwamba ni wahai uliotoka kwa Allah tabaraka wa taala kuja kwa mitume hao wa Allah tabaraka wa taala. Waumini ni wenye kuamini bila kutofautisha. Wa humu alladhina yu'minuna imanan jazima, ay wa bil akhirati hum yuqinun, kwa maana wa humu alladhina yu'minuna, na wacha Mungu hao ndio wenye kuamini imanan jazima, imani ya kweli isiyokuwa na shaka. Imanan jazima, imani ya kweli isiyokuwa na shaka, bil akhirati, kuiamini akhira, siku ya mwisho. Bil akhirati, kuiamini siku ya mwisho, wama fiha, na yaliyomo siku hiyo. Wama fiha, na yaliyomo katika siku hiyo, bimaana yatakayotokea katika siku hiyo ya mwisho, mina thawabi, katika thawabu, yani malipo yaliyokuwa mazuri, wal iqabi, na adhabu ambayo ni malipo yaliyokuwa mabaya. Kwa ni wenye kuamini, wa bil akhirati hum yuqinun, na watu hao ni wenye kuamini imani ya kweli, yani yaqini. Unaposikia yaqini ni imani isiyokuwa na shaka, kwamba kitu hiki na kiamini kwa yaqini, maana yake imani yako haina shaka ndani yake. Wa bil akhirati hum yuqinun, ay yu'minuna imanan jaziman bil akhirati wama fiha min athawabi wal iqabi, wanaamini kuiamini siku ya mwisho, hawana shaka kabisa kwamba ipo siku hiyo, lakini pia wanaamini yatakayotokea ndani ya siku hiyo, yakiwemo thawabu, malipo yaliyokuwa mazuri kwa waliotenda mema, wal iqabi, na adhabu, malipo mabaya kwa wale ambao waliofanya maovu. Hii ilikuwa ni tafsiri ya aya ya 4. Aya ya 5, ulaika ala hudan min rabbihim, ay haulai almuttasifuna bihadhihi sifati, watu hawa wanaosifika kwa sifa hizi. Haulai almuttasifuna, watu hawa wenye kusifiwa, bihadhihi as-sifati, watu hawa wenye kusifika na sifa hizi.
Yani as-sifati alhamida, sifa zilizokuwa mzuri. Ala tamakkunin min tariqi alhidayati, watu hao ala tamakkunin, ndio waliowezeshwa kuifuata njia ya uongofu. Ala tamakkunin min tariqi alhidayati, hawa ndio waliowezeshwa kuifuata njia ya uongofu. Ulaika ala hudan min rabbihim, watu wenye sifa hizi wako katika nuru itokayo kwa Mola wao, yani nuru ya uongofu. Ndio hapa anasema watu hawa ala tamakkunin min tariqi alhidayah, ndio waliowezeshwa kuifuata njia ya uongofu. Wa humul faizuna fi dunya, na watu hao ndio waliofuzu, yani ndio waliofanikiwa, ndio waliofaulu fi dunya, hapa duniani, wamefuzu hapa duniani, yani bisulukihim tariqa rashadi, kwa kupita kwao njia ya uongofu. Wal akhirati, kadhalika wamefuzu huko akhira, binailihim, kwa kule kupata kwao, ma yarjuna, yale waliokuwa wakiyatarajia. Watu hao wahumul faizuna, ndio watu waliofuzu fi dunia, hapa duniani, kwa kubaki wao kufuata njia iliyoongoka, njia ya sawa. Wal akhirah, kadhalika wamefuzu akhira, binailihim, kwa kule kupata kwao, yani siku ya kiyama, ma yarjuna, yale wanayotarajia, wanajatihim mimma yakhafun, na kuokoka kwao na kusalimika kwao dhidi ya yale waliokuwa wakiyahofia. Hapa duniani wamefuzu kwa kubaki watu hao katika njia ya haki, kwa kubaki wameshikamana na Uislamu, kwa kubaki wameshikamana na imani mpaka kufa kwao. Kadhalika akhira, wamefuzu akhira kwa kuyapata yale waliokuwa wakiyatarajia, ambayo ni dukhulul janna, kuingia peponi, kadhalika waridhwani, na kupata radhi za Allah tabaraka wa taala, wanajatihim, na kuokoka kwao na kusalimika kwao, mimma yakhafun, dhidi ya yale waliokuwa wakihofia, yani minan nari, walikuwa wakihofia adhabu ya moto, walghadhab, kadhalika na ghadhabu za Allah tabaraka wa taala. Kwa siku hiyo ya Kiyama watu hawa watakuwa ni wenye kuokoka na kusalimika na adhabu hizo. Hii ndio maana ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hiyo ilikuwa ni tafsiri ya aya hizi tano zilizopita. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi. Faida zipo nyingi, lakini hizi ni baadhi tu ambazo wanachuoni hawa wamezidadavua, wamezibainisha kwamba zinapatikana katika aya hizi. Moja katika faida hizi, athiqatu almutlaqatu fi nafyi ar-raibi dalilun ala annahu min indi llahi. Athiqatu almutlaqatu fi nafyi ar-raibi dalilun ala annahu min indi llahi, idh la yumkinu limakhluqin an yadda'iya dhalika fi kalamihi. Hii ni faida ya kwanza. Anasema athiqatu almutlaqatu, yaqini iliyotimia. Athiqatu almutlaqa ay alyaqinu attamu, Yaqini iliyotimia, yani imani iliyotimia, fi nafyi raibi, katika kukanusha shaka. Yaqini iliyotimia fi nafyi raibi, katika kukanusha shaka, kwamba kitabu hiki hakina shaka kwa yaqini kabisa, kama tunavyoona Allah tabaraka wa taala alivyobainisha kwamba dhalika alkitabu, kitabu hiki Qur'ani, la raiba fihi, hakina shaka, kwa yaqini kabisa. Kwa anasema yaqini iliyotimia katika kukanusha shaka kwa kitabu hiki, kwamba hiki kitabu hakina shaka. Dalilun, hii ni dalili ala annahu min indillahi, kwamba kitabu hiki ni uteremsho kutoka kwa Allah. Yani hii inaonyesha wazi kabisa namna Allah alivyosema kwa maneno yake matukufu na akakata moja kwa moja kwamba kitabu hiki kwa yakini kabisa hakina shaka. Hii ni dalili annahu min indillahi, kwamba ni uteremsho kutoka kwa Allah mtukufu. Idh, kwani au kwa sababu, la yumkinu limakhluqin, haiwezekani kwa kiumbe, an yadda'iya dhalika, adai hilo, fi kalamihi, katika maneno yake. Haiwezekani, haiwezekani kiumbe, ima mwanadamu au kiumbe chochote, akadai kwamba maneno yangu kwa yakini kabisa hayana shaka, ni maneno ya kweli, hakuna shaka ndani yake. Haiwezekani kiumbe akadai hivyo. Yaani mwanadamu mathalan, haiwezekani kwake yeye akadai kwamba maneno yake ni maneno ya sawa, ni maneno sahihi yasiyokuwa na shaka, kwa hivyo watu wayaamini. Hapana, la yumkin dhalika limakhluq, haiwezekani hilo kwa kiumbe, hilo lawezekana kwa Allah pekee. Kwa anasema athiqatu almutlaqa fi nafyi ar-rayb dalilun ala annahu min indi llahi idh la yumkinu limakhluqin an yadda'iya dhalika, kwa sababu haiwezekani kwa kiumbe kudai hivyo kwamba maneno yake ni maneno yaliyokamilika hayana shaka. Mwenye kudai hivyo huyo ni mpungufu wa akili. Hakuna mtu mwenye akili timamu anayeweza kudai kwamba maneno yake ni maneno ya yakini kabisa yasiyokuwa na shaka. Thaniyan, faida ya pili tunafaidika katika aya hizi ya kwamba la yantafi'u bima fi alqur'ani alkarimi, hanufaiki, la yantafi'u, hanufaiki, bima fi alqur'ani alkarimi, kwa yaliyomo katika Qur'ani tukufu, hanufaiki bima fi alqur'ani alkarim, kwa yaliyomo katika Qur'ani tukufu, min alhidayati, katika miongozo mbalimbali, min alhidayati alazimati, katika miongozo mbalimbali iliyokuwa mikubwa. Hanufaiki kwa miongozo hiyo illa almuttaquna lillahi ta'ala, isipokuwa wacha Mungu wanaomcha Allah mtukufu, almuadhimuna lahu, wenye kumtukuza yeye Allah tabaraka wa taala, wanaonufaika na Qur'ani, wanaonufaika na yaliyomo ndani ya Qur'ani, min alhidayati alazima, katika miongozo mbalimbali ya Qur'ani, wenye kunufaika na miongozo hiyo kwa kuifuata, kwa kufuata maamrisho ya Qur'ani, na kujiepusha na makatazo yake, si wengine illa almuttaquna, isipokuwa ni wale wamchao Allah tabaraka wa taala, almuadhimuna lahu, wenye kumtukuza yeye Allah tabaraka wa taala, yani biibadatihi, kwa kumwabudu yeye Allah wahdahu la sharika lah, peke yake bila kumshirikisha. Kadhalika na wenye kufuata hukumu zake Allah tabaraka wa taala na sheria zake. Hii ni faida ya pili, kwamba wanaonufaika na Qur'ani ni wacha Mungu. Faida ya tatu, tunafaidika ya kwamba min a'dhami maratibil imani, katika misingi mikuu ya imani, min a'dhami maratibil imani, tunafaidika ya kwamba katika misingi mikuu ya imani al-imanu bilghaibi, ni kuamini ghaibu, ni kuamini ghaibu, kuamini mambo yaliyofichikana kwetu sisi, mambo ambayo hatuwezi kuyafahamu sisi kwa akili zetu, mambo ambayo hayafahamiki kwa hisia zetu. Yani huwezi kuyafahamu kwa hisia zako abadan, bali yanafahamika kwa wahai. Kwa katika misingi mikuu ya iman, al-imanu bilghaibi, ni kuamini ghaibu. Li'annahu, kwa sababu kuamini ghaibu yatadhammanu, kuna kusanya au kuna jumlisha at-taslima lillahi ta'ala, kuna jumlisha kujisalimisha kwa Allah mtukufu. Yani kuna mtaka mja ajisalimishe kwa Allah mtukufu fi kulli ma tafarrada biilmihi min alghaibi, kujisalimisha kwa Allah mtukufu kwa kila ambacho Allah tabaraka wa taala tafarrada biilmihi, amepwekeka nacho kitu hicho, biilmihi, kwa elimu yake Allah tabaraka wa taala, min alghaibi, katika mambo ya ghaibu. Kuamini ghaibu kuna kusanya au kuna jumlisha mja kujisalimisha kwa Allah moja kwa moja kwa kuamini yale ambayo Allah tabaraka wa taala tafarrada biilmihi, amepwekeka nayo Allah mtukufu, yani yeye peke yake ndiye anayeyafahamu mambo hayo, biilmihi, kwa elimu yake, min alghaibi, katika mambo ya ghaibu. Walirasulihi, kadhalika na kujisalimisha na kuamini yale ambayo aliyoyafahamu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bima akhbara anhu subhanahu, kwa yale aliyomkhabarisha, bima akhbara anhu, kwa yale aliyomkhabarisha kwayo Allah mtukufu. Yani muumini inatakikana katika utimilifu wa imani yake ni kuamini ghaibu, na katika kuamini ghaibu ni kwamba ujisalimishe katika imani yako kuwa Allah tabaraka wa taala huwa alimul ghaibi, yeye Allah pekee ndiye anayejua mambo yote ya ghaibu, mambo ya siri wa shahada, kadhalika na mambo ya wazi. Lakini pia mu'min inatakikana ajisalimishe na aamini kwa yale aliyoyafahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam min alghaib, katika mambo ya ghaibu, katika mambo ya siri, mambo ambayo yamefichikana kwetu sisi. Lakini mambo hayo aliyoyafahamu Mtume katika mambo ya ghaibu yana sharti na yana mpaka, ni yale ambayo Allah tabaraka wa taala amemkhabarisha na amemfahamisha mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hivyo ilmuhu, elimu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, lilghaibi, ya kuyafahamu mambo ya ghaibu, mahdudun wa maqsurun. Elimu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hapa tuwe makini tufahamiane. Elimu ya Mtume kufahamu ghaibu yamewekewa mipaka, elimu yake imewekewa mipaka na yana ukomo. Ukomo wake ala ma allamahu Allahu ta'ala, elimu yake imekomea kwa yale aliyomfahamisha Allah tabaraka wa taala, min khilali alwahyi, kupitia wahyi wake. Mfano, min ahdathi almutaalliqa bil umam as-sabiqa, mfano yale aliyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya ghaib, katika matukio yaliyotokea katika umma zilizopita, watu waliokuwa kabla yetu, watu wa Musa, watu wa Isa, watu wa Ibrahim, watu wa Nuh na wengineo katika anbiya, yale yaliyowakuta katika adhabu mbalimbali ambayo hayo Mtume asingeyafahamu ila baada ya kufahamishwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Huu ni mfano. Kadhalika wal ahdath almutaalliqa bil yawm al akhir, pia yale aliyoeleza Mtume alayhi salam katika matukio yanayohusiana na yanayofungamana na siku ya mwisho, kwamba siku ya kiyama kuna adhabu, kuna matukio mazito yatatokea. Mtume alayhi salam ameyaeleza, na haya yote ni ya ghaibu. Kwa nini ameyaeleza? Kwa sababu allamahu Allah, Allah amemfundisha, ameyajua ili aufahamishe umma wake. Kadhalika waljannati wannari, pepo na moto ni viumbe ambavyo ni ghaibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amevielezea na sifa zake, akatufafanulia alayhi salam. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala amefanyaje? Amemfahamisha. Wakadhalika alahdathu almutaalliqa biadhabi alqabri wa naimihi, pia matukio yanayofungamana na adhabu za kaburini na neema zake. Mtume alayhi salam ameelezea kwamba kaburini kuna adhabu na kuna neema, na hii ni ghaibu, sababu huwezi kufahamu kwamba kaburini kuna adhabu kwa akili yako. Ndio pale watu wasiokuwa na akili timamu, yani wale ambao wana akili lakini hawazifanyii kazi, hawazitendei haki akili zao, wanakwenda kinyume na akili zao. Ndio pale unasikia baadhi ya watu wanasema kwamba nani aliyekwambia kaburini kuna adhabu? Nani aliyeenda akarudi akatoa ushahidi? Sasa hizi ni hoja za watu ambao la yaqilun, inaonyesha wazi kwamba hawana akili timamu. Mwenye akili timamu hawezi kuleta hoja hii kwamba nani kaenda hafa akarudi, ili atuhabarishe kwamba kaburini kuna adhabu kakutana nazo, zikoje, zinafananaje. Subiri ukifa utakutana nazo, alafu wewe utakuja utuhabarishe. Sawa sawa, eh? Kwa haya yote ni mambo ya ghaibu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwamba kaburini kuna kadha wa kadha wa kadha, mu'min atakutana na neema kadha wa kadha, kafiri na mnafiki atakutana wa kadha wa kadha katika adhabu kaburini, ambayo yote haya ni katika ghaibu. Kwa nini Mtume alayhi salam ameyaelezea? Ameyaelezea haya kwa sababu Allah amemfundisha. Wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo katika mambo ya ghaibu aliyoyafahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa ilmu Allahi lilghaibi ilmun mutlaqun, elimu ya Allah kuijua ghaib ni ilmu ya itlaq, haina mpaka, kwamba Allah anajua ghaibu zote bila kuwekewa mipaka, ni ilmu almutlaq. Ama ilmu nabii sallallahu alayhi wasallam lilghaibi, ama elimu ya Mtume kuzijua ghaibu, ilmun muqayyadun, Ni ilmu ambayo imefungwa. Wa muhaddadun, na ni elimu ambayo imewekewa mpaka. Imewekewa mpaka bima allamahu Allahu faqat, kwa zile ghaibu ambazo Allah mfanyaje amemfahamisha peke yake. Kwa hapa nimekaa kidogo ili tuelewane na kutoa shubha kwa masufi ambao wanaompa sifa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo hana, kwamba Mtume alayhi salam yeye ni alimul ghaibi, kwamba anayajua mambo yote ya ghaibu. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam hayajui mambo yote ya ghaibu. Anayesifika na sifa hii kwa itlaq ni Allah pekee, kwamba huwa alimul ghaibi washahada. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anajua ghaibu zile ambazo Allah mfanyaje amemjulisha. Tumeelewana? Tayib. Faida ya nne anasema kathiran, mara nyingi, ma yuqrinu Allahu ta'ala baina salati wazakati, yani ni mara nyingi Allah anakutanisha kati ya sala na zaka. Kathiran ni mara nyingi, ma yuqrinu Allahu ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala anakutanisha baina salati wazakati, kati ya sala na zaka. Yani katika maneno ya Allah sehemu nyingi akitaja sala anataja zaka. Kwa nini? Anasema lianna salata ikhlasun lilma'budi, kwa sababu swala ni ikhlasi kwa muabudiwa ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Hii ndio hikma ya Allah tabaraka wa taala. Sehemu nyingi anapoitaja sala anafuatisha nini? Zaka. Hikma yake lianna salata, ni kwa sababu swala ikhlasun lilmaabudi, ni ikhlasi kwa muabudiwa. Yani unaposimama kuswali unamtakasia nani? Allah tabaraka wa taala. Unamwabudu Allah tabaraka wa taala moja kwa moja. Wazakata, na zaka, ihsanun lilabidi. Wazakata ihsanun lilabidi, na kutoa zaka ni ihsani kwa viumbe. Ndio maana Allah akawa anakutanisha swala na zaka, kuonesha kwamba swala ni ikhlasi kwa muumba ambaye ndio muabudiwa, na zaka ni ihsani kwa viumbe. Kwa maana umwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake kwa kuswali, lakini unapomaliza kuswali usibaki tu kuswali, usibaki tu kuswali, bado pia kuna lingine unatakiwa ulifanye, nalo pia ni kubwa, ambayo ni jambo gani? Kuwatendea hisani viumbe kwa kuwasaidia. Ndio hii kutoa zaka. Kwa unapotoa zaka unakuwa umefanya hisani kwa watu, lakini moja kwa moja unakuwa umetekeleza ibada ya Allah tabaraka wa taala. Wa huma, nazo hizi mbili, yani as-salata waz-zakata, swala na zaka, ibada hizi mbili, unwanu saadati, ndiyo anwani ya utukufu wa najati na uokovu. Wahuma, nazo hizi ibada mbili, swala na zaka, unwanu saadati, ndiyo unwani ya utukufu wa najati na uokovu. Unwanu saada hiya as-salatu waz-zakatu. Ili upate kuwa ni mja mwema kwa Allah tabaraka wa taala, kadhalika uonekane ni mzuri kwa watu, uonekane ni mtu mwenye kheri kwa watu, hata utakapokufa watu wanabaki wanakusema kwa uzuri na wanatamani usingekufa, lakini muda wako ushafanyaje? Umefika. Ni wewe kusimamisha sala tano, lakini pia na kujitahidi kufanyaje? Kuwasaidia watu. Tuko pamoja?
Naam. Faida ya tano na ya mwisho, al-imanu billahi ta'ala, kumwamini Allah mtukufu, imani ya kweli, wa amalu salihati, na kutenda matendo mema baada ya imani, yurithani alhidayata, yanarithisha, yani yanasababisha uongofu, wa tawfiqa, na tawfiqi, fi dunya, hapa duniani. Imani, kumwamini Allah, imani ya kweli, wa amalu salihat, na kutenda matendo mema baada ya imani yako ukajikita katika mema. Jambo hili au mambo haya mawili, yurithani alhidayata, yanarithisha hidaya, yanasababisha uongofu, yanamfanya mtu apate kuongoka. Watawfiqa, na tawfiki ya Allah, yanamsababisha mtu apate tawfiki ya Allah fi dunya, hapa duniani. Taufiki gani? Wanasema wanachuoni, bithabati ala tariqi almustaqim, kwa kuthibiti katika njia iliyonyoka. Mambo haya mawili yanamfanya mtu aendelee kubaki amethibiti ala tariqi almustaqim, katika njia iliyonyoka. Walfauza walfalaha fil ukhra, na pia ni sababu mambo haya mawili ya mtu kufuzu, ni sababu ya mtu kufuzu, walfalaha, na kufaulu, fil ukhra, yani fil akhirah, huko akhira. Mambo haya mawili pia ni sababu ya mtu kufuzu na kufaulu siku ya mwisho, yani bidukhulil janna, kwa kuingia peponi, wa najatin minan nari, na kuokoka na kusalimika kutokana na adhabu ya moto. Hii ndio faida ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, imani ya kweli na kutenda matendo mema. Kwa hivyo hizi ni faida tano zinazopatikana katika aya hizi tulizozisoma kuanzia mwanzo aya ya kwanza mpaka aya ya tano. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Aya hizo zilizopita kama tulivyoona mwanzo zimeelezea sifa na hali ya waumini wa mchao Allah tabaraka wa taala. Baada ya sifa hizo, mbele hapa Allah akataja sifa za makafiri. Anasema katika tafsiri, walamma bayyana Allahu sifati almu'minina almuttaqina, na baada ya Allah kubainisha, walamma bayyana Allahu, na baada ya Allah kubainisha sifati almu'minina, sifa za waumini, almuttaqina, wacha Mungu, alladhina saluha dhahiruhum, wale ambao kumetengamaa dhahiruhum, nje ya nyoyo zao, alladhina saluha, wale ambao kumetengamaa dhahiruhum, nje ya nyoyo zao, wa batinuhum, na ndani yake, yani waumini ambao saluha dhahiruhum wa batinuhum, kumetengamaa ndani ya nyoyo zao na nje yake. Baada ya kubainisha Allah tabaraka wa taala sifa za waumini hao, dhakara sifati taifatin, Allah tabaraka wa taala ametaja sifa za kundi. Katika nuskha hii nilionayo imetajwa hivyo, dhakara sifati taifatin min alkafirina alladhina fasada dhahiruhum wa batinuhum. Na katika nuskha mlionayo inasoma hivi, dhakara sifati alkafirina, Allah ametaja sifa za makafiri.
Dhakara sifati alkafirina, Allah ametaja sifa za makafiri. Alladhina fasada dhahiruhum, wale ambao kumefisidika, kumeharibika, dhahiruhum, nje ya nyoyo zao, wa batinuhum, na ndani ya nyoyo zao. Makafiri fasada dhahiruhum wa batinuhum, nyoyo zao zimeharibika ndani yake na nje yake. Waumini kumetengamaa ndani ya nyoyo zao na nje ya nyoyo zao. Faqala, akasema Allah kuelezea sifa za hawa makafiri. Hizi ni baadhi. Akasema Allah, innal ladhina kafaru sawaun alayhim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Ay innal ladhina kafaru, katika nuskha mlionayo imekuja hivyo, innal ladhina kafaru, kwa hakika makafiri, mustamiruna ala dalalihim, ni wenye kuendelea kubaki katika upotevu wao, wa inadihim, na ubishi wao na upinzani wao, kumbishia Allah tabaraka wa taala. Innal ladhina kafaru, kwa hakika makafiri, mustamiruna ala dalalihim, ni wenye kuendelea katika upotevu wao, yani wenye kuendelea kubaki katika upotevu wao, wa inadihim, na upinzani wao na ubishi wao, kumbishia Mola wao. Hiyo ndio hali yao na hiyo ndio sifa yao. Fa indharuka lahum, kuwaonya watu hao, ewe Muhammad, Allah tabaraka wa taala mwambia Mtume, sawaun alaihim, ay fa indharuka lahum, kuwaonya kwako watu hao na kuwakemea na kuwatahadharisha adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa adamuhu sawaun, na kuto kuwaonya kwako watu hao ni sawa. Fa indharuka lahum wa adamuhu sawaun, kuwaonya kwako watu hao na kuto kuwaonya yote sawa, haiwasaidii na wala haiwanufaishi. Sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum, sawa sawa utawaonya au ukaacha kuwaonya, la yu'minun, si wenye kuamini. Kwa sababu gani? Anasema khatama Allahu ala qulubihim, Allah tabaraka wa taala amewapiga muhuri watu hao, ai lianna Allah, hawaamini watu hao kwa sababu Allah, lianna Allah, kwa sababu Allah mtukufu, tabaa ala qulubihim, amepiga muhuri katika nyoyo zao, amezipiga muhuri nyoyo zao watu hao makafiri. Fa aghlaqaha, akazifunga nyoyo hizo, ala ma fiha min batili, ili zibakie na yale yaliyomo katika batili. Allah tabaraka wa taala amezipiga muhuri nyoyo zao na akazifunga nyoyo hizo zibaki ala ma fiha min batil, zibaki zikiwa zimeshikamana na yale yaliyomo ndani yake katika batili. Wa tabaa ala sam'ihim, pia akapiga muhuri masikio yao. Fala yasma'una, akapiga muhuri masikio yao kwa maana akayaziba. Fala yasma'una alhaqa, wakawa Ni watu wasiosikia haki, samaa qabuli, usikivu wa kuikubali haki, wanqiyadin, na kuinyenyekea haki hiyo. Wakabaki kuwa watu hao ni watu ambao la yasmauna alhaqa, si wenye kuisikia haki, samai qabulin, usikivu wa kuikubali haki hiyo, wanqiyadin, na kuinyenyekea. Hawasikii, hata kama kwa masikio ya kawaida wanasikia, ila ni usikivu usiokuwa na manufaa, usikivu ambao hauwanufaishi, kwa sababu ni usikivu ambao hauwafanyi waweze kuipokea hiyo haki na waikubali, wainyenyekee kwa kuifuata. Wanabaki kuwa ni viziwi, hawasikii. Wajaala ala absarihim ghitaan, na Allah akaweka juu ya macho yao ghitaan, kifuniko au kizibo, akayaziba macho yao, wakawa ni vipofu, wakabaki kuwa ni vipofu watu hao. Fala yubsiruna alhaqa, wakabaki kuwa hawaioni haki, ma wuduhihi, pamoja na kwamba haki iko wazi. Wakabaki kuwa watu hawa la yubsiruna alhaqa, hawaioni haki, ma wuduhihi, pamoja na kuwa wazi kwake, yani pamoja na kwamba haki hiyo iko wazi, watu hawa si wenye kuiona kwa sababu wamepigwa upofu katika macho yao. Wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun, na Allah tabaraka wa taala akaweka kifuniko juu ya macho yao, wakabaki kuwa hawaoni haki. Walahum adhabun adhim, ay walahum fil akhirati, na watapata watu hawa makafiri siku ya mwisho adhabun adhimun, adhabu yenye kuumiza. Adhabun adhim, adhabu yenye kuumiza katika moto wa Jahannam. Haya ndio malipo aliyowaandalia Allah tabaraka wa taala watu hawa ambao ni makafiri wenye sifa hizi, ambao Allah tabaraka wa taala amewapiga mihuri nyoyo zao, kadhalika akapiga mihuri masikio yao, hawasikii haki, usikivu wenye kuwanufaisha. Kadhalika akaweka kifuniko kwenye macho yao, wakabaki kuwa ni vipofu, hawaioni haki. Na siku ya mwisho watakutana na adhabu kali katika moto wa Jahannam. Sawa sawa, eh? Hii ndio maana ya maneno haya ya Allah tabaraka wa taala, innal ladhina kafaru sawaun alayhim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Wallahu a'lam. Tubakie hapa leo insha Allah. Aya zinazofuata zinaelezea watu wengine, baada ya kuzungumzia, baada ya Allah kuelezea waumini na sifa zao, akaja akaelezea makafiri na baadhi ya sifa zao. Mbele hapa Allah amekuja anataja sifa za watu wengine ambao ni wanafiki. Amekuja kuelezea sifa za wanafiki na hali zao na adhabu zao. Kwa hiyo hapa tutatokea wiki ijayo insha Allahu taala. Wallahu a'lam. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.